Hata mfumo wetu wa VICOBA, ile jamii ile kiuhalisia haikuwekwa kwa ajili ya watu kutumia. Jamii iliwekwa kwa ajili ya watu waende wakaenjoy. Wasipopata matatizo waende wakafanyaje? Wakaenjoy. Mimi na kikundi changu cha VICOBA tumeanzisha kinaitwa Timiza Malengo. Timiza Malengo tumekubaliana kabisa. Hamna mtu anakula jamii. Yaani ikifika jamii hujapata matatizo, umeshapeleka mtoto shule, ile pesa yote tunaenda kutembea sehemu kila mwaka. Na watu wote nimewaambia mapema, ukija jamii ni kwenda kutembea ili ukakutane na vitu vipya vitakavyo kuchallenge, uone kabisa kwamba I say kama huyu mwanadamu mwenzangu ameweza kufanya hichi na mimi ninafanyaje? Naweza. Kama una ndoto ya kuwa na biashara kubwa, tembelea kwenye mamall uangalie watu wanaofanya biashara kubwa. Sometimes unaweza ukaona watu wako kwenye mamall ukafikiri wanafanya biashara za kubwa sana, lakini nikwambie kuna mtu amepanga kwenye mall anauza chupi tu. Hamjawahi kukuta hao watu? Yuko kwenye mall nzuri kubwa, tembelea hata Mlimani City, tembelea sijui yako mamall mengi, nenda hapo sijui Palm Village, nenda siku nyingine tembelea pale wapi pale kwenye roundabout pale karibu na chuo cha nini kile pale DIT. DIT kuna mall pale. Nenda kwenye ile mall, hebu tembea, unakuta mtu ana duka zuri lakini anauza chupi tu, anauza tu mitandio, anauza tu raba za watoto. Lazima fikra ikuje kwenye akili yako kwamba kama huyu ameweza, mimi nashindwaje? Na mimi nitaweza. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa tembea, tembea, tembea maeneo ambayo yana malengo yako. Kama lengo lako ni kujenga nyumba na una taswira ya nyumba, tembea hapa mjini sehemu wanazojenga jenga nyumba mpaka ukute mtu amejenga nyumba kama yako, na yupo mtu ambaye ameshajenga nyumba kama yako. Ukifika kwenye ile nyumba unasimama pale, unaiangalia, unajihisi ndo wewe pale umeenda kukagua site, unajiconnect. Hello? Itatokea lini? Saa ngapi? Sio kazi yako, lakini ninachokugarantii kwamba itatokea, itakuwa. Kuna mtu ananielewa? So hii ni njia ya saba unayoweza kuitumia kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako kwa urahisi. Ukiitumia, ninakugarantii kwa 100% malengo yako yatatimia. Lakini njia ya nane ni kuwa na marafiki. Marafiki waliotimiza malengo. Njia ya tisa ni sadaka. Niko darasani nitakupigia. Njia ya tisa ni sadaka, na njia ya 10 ni kuwa na mlezi. Njia ya nane ni kuwa na marafiki waliotimiza malengo. Moja ya kitu unachotakiwa kuwa nacho kwenye maisha yako ni kuwa na marafiki walioweza kutimiza malengo. Wale marafiki walioweza kutimiza malengo wanaweza kukusaidia na wewe kuweza kutimiza malengo yako. Lazima utafute marafiki wazuri. Marafiki wanaweza wakakusaidia kwenda mbele, marafiki wanaweza wakakurudisha nyuma, na marafiki wanaweza wakakuacha kwenye maisha yale yale. Lazima uwe very selective unapochagua marafiki. Kwa hiyo lazima uwe na marafiki ambao wamefanikiwa kwenye lengo ambalo unalolitaka. Na ni vizuri ukiweza tafuta rafiki ambaye amefanya kitu unachokifanya au kitu kinachoendana na kitu ambacho unachotaka kukifanya. Ndugu yangu, ndoto yako ni kufanya biashara fulani, uwe mfanya biashara mkubwa wa kuuza viatu. Rafiki yako mpenzi kabisa Ni anachoma maandazi. Utatoboa? Ndio rafiki yako mpenzi. Mnashauriana nini? Mnazungumza nini? Wewe wa viatu, yeye wa maandazi. Marafiki zako wote, wewe ndio bosi wao. Wakija wanajua tajiri kaja. Yaani hakuna rafiki ambaye anakuchangamsha akili, anakutia hamasa ya kusonga mbele. Ukitaka kufanikiwa, find a new friends. Hawa marafiki wapya unawapata wapi? Wenye malengo waliotimiza. Moja ni kutembea kwenye maonyesho. Watu wengi wanadharau kwenda kwenye maonyesho. Mkisikia maonyesho ya biashara, sio mpaka upeleke biashara ndio uende kwenye maonyesho ya biashara. Nenda kwenye maonyesho ya biashara, tembea. Unapoenda kwenye maonyesho ya biashara, utakutana na mtu amefanikiwa kwenye biashara uliyokuwa unaitaka wewe. That's where business started. That's where relationship started. Sasa ukifika ukikutana na mtu ambaye amefanikiwa kwenye eneo uliokuwa unalitaka wewe, usianze siku hiyo, naomba tuwe marafiki. Sema ehe, wale wachawi tulioambiwa kwa Mwamposa ndo wao wameanza kuja. Utaona anaanza kutafuta chupa ya maji na mafuta, anajipaka vizuri, anakaa tension. Ukikutana na mtu kama ana kitu anauza, nunua. Hii mbinu niliitumia mimi kuwa na urafiki na Eric Shigongo. Kila kitabu alichokuwa nakitoa, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kununua. Na kununua nilikuwa simpigii mtu mwingine, nampigia yeye mwenyewe. Au na sometimes hao watu waliofanikiwa huwaga hawapokeagi simu sana. Unamtumia text, habari yako brother, ninaomba kitabu chako fulani nakipata wapi? Ukishapata kile kitabu chako, hayo ma feedback unayompa mpaka atakuzoea. Yaani kesho ukisoma unaamka, I say brother, hongera sana kwenye eneo fulani, umeongea. Mwezi ujao tena unamtumia tena message, I say brother, kuna sehemu fulani umenifundisha sana. Ile siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, okay, who is this guy? Ukikuta kuna kitabu cha kwanza amerecommend kitabu kingine, unampigia, asipopokea unamtumia message, kwenye kitabu chako nilichosoma nimekuta umeandika kitabu kingine, naomba uniambie kinapatikana wapi. Unajua kinapopatikana, lakini unataka connection na yeye. Hello? Unajua kabisa kitabu chake na pale kaandika, ukitaka kitabu utafuta kiko duka fulani, lakini unatafuta connection na yeye. Siku moja nikaona amepost pa, mama yangu anaumwa sana sasa hivi niko TMJ. Ah we, siku hiyo hiyo nikapanda boda boda TMJ. Ah brother, nimeona umepost kwenye Instagram mama yako. Abo, pole sana. That guy is something coming on his mind. Okay. Kwani wewe unafanya nini? Ah, tayari shughuli ishaisha hapo. Hello? Mimi ndo nilikuwa rafiki na Shigongo hivyo mpaka leo hapa nikipiga simu tutaongea, tutashauriana, tukimaliza we go. Na marafiki wengine wengi sana nimewapata hivyo. Nilikuwa namtafuta jamaa mmoja tu James Mwang'amba. Nimeshamwalika siku ya kwanza, namwalika, namuomba brother njoo utacha unifundishie kwenye kongamano la YEMCO Day, akaniambia una shilingi ngapi? Hakujibu tena. Mwaka wa jana mwezi wa 10 nikaona kwenye Instagram yake kapost, nataka kutengeneza watu 10, nikasema fursa hii hapa nishaipata. Nilipomfuata tu kaniambia program ni milioni 1, nikamwambia kesho nakulipa. Nikawa mtu wa kwanza kulipia milioni 1. Ile milioni 1 sijalipia program. Nimelipia kumpata yule mtu awe rafiki yangu. Wakati tunaanza ile mentorship program, kitu cha kwanza akasema, yani wewe ukiwa na jambo lolote wewe nite. Hapo kuna maombi hapo. Hamna mafuta ya upako, it's just a formula. Lazima uwe mtu wa kufuata formula. Na kufundisha kwa habari ya marafiki, lazima uwe na marafiki wakubwa wanaofanya vitu vikubwa, ambao wanakutia moyo kwenda kuhakikisha kwamba unasonga mbele. Nilifanya hivyo nilipotaka urafiki na marehemu Ruge. That's the approach. Unapomuona mtu mkubwa amefanya kitu kama chako, Usiende tu direct awe rafiki yako hakujui amfahamiana nao. Anza kuwa mteja wake, anza kuwa mteja wake, na unanunua siku atakayo kuwepo yeye. Akwambia sijui dukani anakuwepo dada, nitakuelekeza. Ambia ukiwepo niambie, nita lengo unatafuta kujiconnect na yeye kidogo kidogo, unapiga tu story, umekuaje, mnafanyeje? Siku nilifanya hivyo hata nilipotaka kukutana na Grace Product. Miaka hiyo hata sijakutana na kina hawa kina Helen. Nilikuwa anani-inspire yule mama. Siku moja akawa anafanya vipindi vyake. Nikamwambia nataka nikusaidie kufanya vipindi vyako. Kweli ya njoo. Nikamwambia mimi ni train, mimi naweza kuzungumza. Nikaanza kufanya hii Grace Product, mimi nimeanza kufanya nayo vipindi zamani sana. Naamka saa 12 mama anakupigia simu saa 11. Unaenda kule, hauulizi nauli, hauulizi hela ya kula. Tatizo watu wengi ukienda unataka akupe hela ya kula, unataka akupe na hela ya nauli. Ushafeli. Siulizi hela ya kula, siulizi hela ya nauli, siulizi ya nini. Unaenda unafanya kipindi pale Grace Product, nikimaliza kufanya kipindi Grace Product naondoka. Mtu mwingine akisema, yani mimi nikafanya kipindi afu yeye auze. Afu yeye apate hela. Mimi nafanya tu bure. Target yangu ilikuwa sometimes kwenye maisha lazima upoteze ndio upate. Piga makofi sio dhambi, usijimize. Kwenye maisha sometimes lazima upoteze ndio ufanyeje? Watu wengi wanataka kwanza wapate. Lazima upoteze kwanza, lazima upoteze muda, upoteze nguvu ndio upate. With several time ya kufanya vipindi na Grace Product, yeye ndo aliyenikutanisha na hawa kina Helen siku ya kwanza, si ni ukweli? Akatupa ukumbi, akatupa session. Lakini good news ni kwamba wakati ananikutanisha na hawa, ananiambia inabidi uwafundishe bure. Mimi ile session na chaji 300,000. Lakini nikasema no sweat. Nikawafundisha hawa bure miezi mitatu pale ukumbi wa kwake anatoa. Connection zinaongea. Hello? Kuna mtu ananielewa? Nazungumza kwa habari ya marafiki. Mwezi ujao ni mwezi wa wapendanao. Tutakuwa na session maalum ya kuzungumzia jinsi ya kuchagua marafiki kwenye maisha. Kwa hiyo lazima uwe na marafiki ambao waliofanikiwa. Ukienda kwake yule rafiki anakutia moyo. Tatizo la watu wengi wana roho mbaya. Ukienda kwa rafiki yako ukimkuta amefanikiwa, badala ya wewe kuwa inspired na mafanikio yake, wewe unasikia roho inakuuma kwenye yale mafanikio yake. Ndio maana watu wengi wanabaki kuwa maskini. Ukiwa na roho mbaya utakuwa maskini siku zote za maisha yako. Wachawi matokeo yake ni roho mbaya. Na ndio maana anakuloga, alafu sasa akulogi ili zile hela zije kwake, anakuloga tu wewe usiendelee. So ukitaka kufanikiwa, ukienda kwa rafiki yako, ukikuta rafiki yako amefanikiwa, kuwa inspired na yale mafanikio yake. Usianze kumwekea chuki, usianze kumwekea kijicho, usianze kutengeneza sasa vita ili asiendelee kusonga mbele. Sisi watu wengi sana hasa wa Afrika, ukimwona mwenzako anaenda mbele, we unamvuta nyuma. Bad news ni kwamba huwezi kumvuta nyuma, we ukaenda. Sheria ya kumvuta mtu nyuma, kila unapomvuta nyuma ndivyo na wewe unarudi nini? So people they don't understand about it. Kila unapomvuta mtu mmoja nyuma ndivyo na wewe unaendelea kurudi wapi? Ili ufanikiwe, usivute watu nyuma, vuta watu mbele. Hello? Piga makofi, sio dhambi. Vuta mbele, kwa sababu kadri unavyowavuta watu mbele, automatic itakulazimu wewe uende. Ndio maana kazi yangu kubwa naitumia kusaidia watu, kwa sababu the more ninavyokusaidia wewe ndio the more mimi nasaidika automatic. Hakunaga mtu ambaye asiyefanikiwa, mtu ambaye anavuta watu mbele. It's an automatic. Yaani ukitaka kutumia hii principle, mambo yako yatanyoka, mambo yako yataenda, hautaenda kwa mganga, hautaenda kwa nani, hautasubiri umwagie sijui mafuta ya nini. Ukitaka kufanikiwa, vuta watu, kaa mbele ya watu walioenda mbele, na usifanyike kuwa Kile nini linavuta, linanyonya ma. Usifanyike kuwa kupe. Usifanyike kuwa, usiwe kupe. Ndio maana unaona watu wengi hata Tanzania, mtu akikuta product ya Tanzania na Kenya, ananunua bidhaa ya Kenya. Mimi nimemaliza kwenye marafiki, utakuwa umenielewa. Tafuta watu waliofanikiwa hata kwa mwaka, hata wawili watatu. Njia ya kwanza nimekwambia ni kwenda kwenye maonyesho. Njia ya pili ni kwenda kwenye makongamano. Unaposikia sehemu kuna kongamano, ni la bure, ni la kulipia, toa hela, nenda. Ni la bure, nenda. Kwenye lile kongamano unaloenda, kuna mtu mmoja amebeba funguo yako, utakutana naye. Na unapoenda kwenye kongamano, usiende kama msukule. Umefika hapa, umekaa, ukitoka hapo ni unarudi nyumbani. Kitu cha kwanza, sikiliza wale watu wanaopita mbele wanaongea. Sikiliza watu wanaouliza uliza maswali. Wale hakuna mtu anayeuliza uliza swali huku kwenye kichwa chake kukawa patupu. Watu wanasema yaani huyu naye kielele, sio kielele. Ndani mwake viko vitu vinataka kutoka. Wale watu wanaouliza uliza maswali, wale watu wanaokuja mbele, unakuta mtu kwenye panel anaongea, akimaliza kuongea unaona kabisa yule ni mtu yule. Nenda jitambulishe and make sure you have a business card. Mpe business card yako, muombe business card yako, mfate ofisini kwake. Ana bidhaa anauza, nimekwambia anza nunua zile bidhaa. Usianze kuhoji tu eti umefanikiwaje. Nunua, nunua in 7 or 90 days. Ukiwa mnunuaji mzuri atakupa siri ya yeye kufanikiwa, au utaona siri ya yeye kufanikiwa. So kwenye makongamano, kwenye seminars and stuff like that. Njia ya tisa ni njia ya sadaka. Unaweza kutimiza malengo yako kwa kutoa sadaka. Toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Kila hela ukipata asilimia 10% umepata, toa. Na visadaka, usitoe visadaka vidogo vidogo. Usitoe sadaka ndogo, ukiweza kutoa sadaka kubwa toa. Mnaona Waarabu wanafanikiwa sana, kila ikifika idi ya kuchinja wanatuma mahela, wananunua mang'ombe, mambuzi, watu wanachinja, watu wanafurahia. Kila nyie mnavyochinja huku wenzenu hela zinaongezeka. Kila mnapopokea ng'ombe, sijui mbuzi, sijui kondoo, wenzenu hela zinafanyaje? Malengo yao yanafanyaje? Lazima malengo yako uyatolee kafara. Toa sadaka. Ukiweza kuchinja mbuzi chinja, ukiweza kuchinja ng'ombe chinja, ukiweza kusaidia yatima saidia, ukiweza kwenda kutoa kujenga msikiti jenga, ukiweza kwenda kujenga kanisa jenga, ukitaka kusaidia sijui wajane nenda kasaidia. Na unaposaidia, nawaambiaga watu wengi, usipeleke tu sadaka msikitini au kanisani tu, hapana. Usitoe tu kwa yatima mmoja mmoja au wajane mjane mmoja mmoja, hapana. Au omba omba, usitoe tu omba omba mmoja, hapana. Sio kila imamu au kila padri ni padri kweli au ni imamu kweli. Wengine wajanja wajanja tu. Simenielewa? Sio kila mjane ni mjane, mwingine alimuua mme wake, kalma inamrudia. Hello? Sio kila ombaomba barabarani ni ombaomba kweli. Wengine mabibi zao, mababu zao walizulumu hela za watu. Lilienda kwenye kikundi likakopa mkopo, likakimbia nao, likafikiri limemaliza. Aishi deni la watu waliishi. Umenielewa? Deni la watu walifanyaje? Aliishi. Yaani kuna mambo mengine mamlaka ya adhabu yametoka kwenye mamlaka ya Mungu, ameshusha kwenye mamlaka ya watu. Mpaka urudishe kile kitu cha mtu ulichokidhulumu. Ukifa hamjamalizana bado. Kama vile utajiri unatakiwa uende mpaka kizazi cha nne, ndivyo laana inaweza kwenda mpaka kizazi cha nne. Ikimaliza kizazi cha nne itakufuata sasa huko huko uliko, hauna pa kukimbilia. So toa kwa watu tofauti tofauti. Ukipata wajane toa, ukipata yatima toa, ukipata barabarani toa. Una beti, haujui nani atasema ubarikiwe, alafu ile baraka itaenda moja kwa. Umenielewa? That's the principle that lazima uifuate. So kuwa mtu wa kutoa,